Kwa michezo miwili, mchezo mapema kabisa katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo, kumrazi, katika dimba la KMC Complex ambapo tukashuhudia wenyeji Singida Black Stars ambao walitumia kama uwanja wao wa nyumbani wakipata ushindi wa goli 1-0, Elvis Bananga Rupia akifanya hivyo mbele ya Mashujaa. Moja kati ya mechi ambazo pia zilikuwa nzuri sana ya kuvutia licha ya kuwa Mashujaa walipoteza, lakini tumeshuhudia kile ambacho tulikishuhudia katika uwanja wa KMC. Lakini baadaye majira ya saa 10:15 tukashuhudia pale katika dimba la CCM Sokoine jijini Mbeya, tukashuhudia Romain Folz na vijana wake chupli chupli wakiponea kwenye tundu la sindano, tunaweza tukasema hivyo. Na nafikiri siku ya jana wakati tunazungumza, nikijaribu ku highlight kile ambacho nilikizungumza hapo jana, binafsi kuelekea katika mchezo hapo jana, rekodi zipo nyingi kweli kweli katika uwanja wa Sokoine Mbeya, na rekodi zipo kwa ajili ya kuendelezwa, lakini at the same time rekodi zipo kwa ajili ya kuvunjwa. Binafsi nilichokuwa nakitarajia, Yanga ambayo nimeishuhudia mimi ikicheza katika dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya wale Wiliete, ligi ya mabingwa Afrika, mechi moja Benjamin Mkapa, lakini tukaishuhudia Yanga ya Ngao ya Jamii dhidi ya Simba Benjamin Mkapa, lakini tukaishuhudia Yanga dhidi ya Pamba Jiji Benjamin Mkapa. Kwa hiyo Benjamin Mkapa katika mechi za kimashindano Yanga amecheza mara tatu na amefanikiwa kuchukua hizo alama 9, kwa maana amemfunga Simba, akamfunga Pamba, akamfunga Wiliete sawa sawa na alama 9. Lakini style of play, namna ambavyo Yanga ilikuwa inacheza, kwangu mimi nilivyokuwa naitazama performance ambayo Yanga alikuwa anaitoa akiwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa ni performance ya misimu kuanzia msimu uliomalizika 2024 25, 23 24, 22 23. Performance ambayo Yanga msimu huu wameitoa katika uwanja wa Benjamin Mkapa ndiyo performance ya misimu huku ya kuanzia msimu uliomalizika ambayo Yanga walikuwa wanaitoa wakiwa away. Yani jinsi ambavyo Yanga walikuwa wanacheza msimu huu Benjamin Mkapa siku zote ndivyo wanavyocheza katika wakiwa away. Kwa miongoni mwa vitu vingi, kitu kikubwa ambacho nilikuwa natamani kukiona katika mchezo wa jana ni kama Yanga inacheza Benjamin Mkapa kama vile inacheza ikiwa away na kwenda kuchezaji. Tafsiri yake ni kwamba si kila siku unaweza ukawa na bahati. Hata hiyo timu ambayo unacheza nayo sometimes bahati inaweza ikawa kwake. Liverpool, ninaweza nikachukua mfano huu wa mpira kama kawaida. Liverpool mara nyingi msimu huu wamekuwa wakishinda dakika za jioni sana, unakuta labda dakika 85, dakika 89, dakika 3 za nyongeza, unaona Liverpool wanakwenda kusawazisha. Kuna siku pia nilishai kuzungumza nikasema matokeo haya hayatu promise vizuri kwa sisi mashabiki wa Liverpool kwamba kesho tunafanya nini na timu yetu. Lakini kwa hivi sasa back to back, hapo jana amepoteza dhidi ya timu ya kawaida kabisa Galatasaray bila kuwakosea heshima, lakini mchezo wa ligi kuu alipoteza dhidi ya Crystal Palace. Kwa Yanga hichi ambacho wanakifanya hivi sasa nafikiri ni matunda ya kile ambacho wamekipalilia kwa muda mrefu, licha kuwa rekodi inatuonyesha kwa dimba la CCM Sokoine Yanga ni pagumu. Watu wanaweza kumlaumu Romain Folz kwa sababu kapata sare, lakini kwangu mimi Folz namlaumu kuanzia mechi za Benjamin Mkapa, si tu ya hapo jana. Msimu 2018 19 Yanga alishinda bao 1-0, ndo ushindi wa mwisho msimu 2018 19. 2019 20 0-0, 2020 21 1-1, 2021 22 1-1, 2022 23 1-1. Jana 2025 2025 26 0-0. Kwa haya matokeo ya pale Sokoine Mbeya si mageni kwa Yanga, tusimhukumu Folz kwa hilo, isipokuwa Folz anapaswa kutazama kuanzia staili yake uchezaji kuanzia Benjamin Mkapa. Excuse ya uwanja kwangu mimi hapana. Kesho kutwa akimalizana na Mtibwa Dar es Salaam anarudi Sokoine Mbeya dhidi ya Tanzania Prisons, tuseme tena anaenda kutoa sare, uwanja sio solution.
Ya, nafikiri uwanja wa Mbeya City si rafiki kwa Yanga. Umekuwa ni mgumu sana. Mechi ya mwisho nakumbuka Yanga na Mbeya City ni 3-3.
Uko sahihi.
Ya, ndio mechi ya mwisho.
Bene Super Ben Bernard Morrison anaingia kambani mara mbili.
3-3.
Nakumbuka.
Kwa hiyo mechi ya Mbeya City na Yanga wakiwa nyumbani Mbeya City haikuwa rahisi hata kidogo. Kwa hiyo Folz itakuwa kama wanamtengenezea mazingira tu ya namna ya kumuondoa, lakini kwamba Yanga walikwenda kabisa wakijua kwamba si mechi rahisi na uwanja ni mgumu kwao kupata matokeo kama ambavyo wengi wanafikiria.
Uwanja mgumu.
Lakini mbali na hayo, Na hata kwa Mbeya City nao wenyewe ushindi kwao ni draw. Kwa hiyo kama ingekuwa ni
Yes, kongole kwao na walistahili kushinda kwa namna ambavyo timu zilicheza jana, walistahili kushinda.
ukiangalia kwa jana kama ilikuwa ni washindaji, basi jana ilikuwa ndio nao wanaiandika historia.
Na BK, nikwambie kitu kimoja kuhusiana na mchezo wa jana. Kwa namna ambavyo Mbeya City walicheza, walideserve kuondoka na matokeo. Malale 50 alifanya homework yake vizuri sana, namna ambavyo aliweza kumshika Pacome Zouzoua, kwa sababu kwa Yanga sasa hivi Andy Boyeli ni kama aliachwa ametengwa peke yake, mipira mirefu, rebounds, yes, kwa sababu amekulia pale, anakijua sana kiwanja.
Boyeli Andambwile kuonekana.
Nimemsikiliza vizuri kocha Romain Folz, kocha wa Yanga, excuse ambao ameweza kuitoa kwangu mimi nasema hapana. Yeye anasema toka amezaliwa katika maisha yake ya mpira hajawahi kukumbana na kiwanja cha ajabu, yani ndio uwanja mgumu, mpira haukai chini. Lakini swali ni moja tu, tutarajie
Viwanja vile viko vingi.
Romain Folz atapoteza dhidi ya Singida Black Stars, tutarajie atapoteza dhidi ya Tanzania, dhidi ya Fountain Gate Tanzanite Kwaraa, tutarajie atadondosha alama pale Costa, tutarajie akija CCM Jamhuri Dodoma.
Coastal Union.
Kwangu mimi kocha akizungumza hivyo,
Nafikiri ni kuishiwa kwa mbinu, ni kuishiwa kwa mbinu na
of course mimi binafsi nilitarajia mtu kama Offen Chikola, Edmund John wangepata nafasi kwa sababu Prince Dube angepata muda.
kuna
Prince Dube hivi sasa na msimu mitatu minne, anajua viwanja vingi vya away. What if mwalimu anakwenda katika selection yake kikosi anampa Andy Boyeli dakika 90.
watoto wa mjini wanasema false match ilimpalia, lakini pia
Bwana Juma Mgunda ana kikosi bora sana chini ya Namungo, performance nzuri sana, mechi mbili, ushindi mmoja, sare moja.
Guardiola Munene
Hii leo uso kwa uso dhidi ya Mnyama saa 2:15 za usiku.
Shughuli kweli kweli. Tusubiri tuone nini ambacho kitajiri, lakini
Tusubiri tuone. Lakini mechi nyingine ya mapema majira ya saa 12, JKT Tanzania uso kwa uso Ahmad Al dhidi ya Florent Ibenge Azam FC mapema.
yes,
Mengi zaidi.
hatari.
1:20, 3 kamili ndani ya Sports Junction.